Vile ambavyo vilitakiwa kutekelezwa.
Sawa. Sasa uimara wa chama ni vikao, na siku hii ya leo tunaona tuna mkutano wetu mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Huu ni mwendelezo wa kuonyesha ni kwa kiasi gani Chama cha Mapinduzi ni chama imara, na ndio maana kinaendesha vikao vya kikanuni na vikao hadi vile maalum kama hichi. Kwa hiyo siku hii ya leo kwenye mkutano huu tunatarajia pia tutasikia utekelezaji wa ilani katika sekta tofauti tofauti. Sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mambo mengine inasimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali kwenye sekta tofauti tofauti ikiwemo elimu, kukiwa kuna afya, lakini ikiwemo masuala ya miundombinu ya barabara. Kwa hiyo leo hii tunatarajia tutasikia taarifa mbalimbali za utekelezaji. Na ukweli ni kwamba Watanzania wanasikia lakini pia wanaona. Na mambo makubwa yanayofanyika chini ya uongozi wa serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Watanzania wanayaona. Mimi nataka nikuhakikishie ndugu mtangazaji, nimefanya ziara kwenda huko vijijini ndani ndani, unakuta mradi wa milioni 600 wa ujenzi wa shule za sekondari, lakini unaenda unakuta ujenzi wa shule za msingi mradi wa milioni 500 ndani ndani huko kijijini. Hii inadhihirisha kabisa kwa vitendo kwamba mama anawagusa Watanzania kwa kuwapelekea maendeleo. Kwa hiyo leo hii tutasikia sio tu kwenye sekta ya elimu, tutasikia kwenye sekta ya afya, tutasikia kwenye sekta mbalimbali, sekta ya nishati, tutasikia mawaziri mbalimbali ambao watakaotoa taarifa ya utekelezaji. Na hizi ni jitihada kubwa ambazo zinafanya na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake wa kipindi cha miaka 4 tu. Tumeyaona haya. Kwa kweli Watanzania watarajie makubwa mengi zaidi, na tuendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wizara yako ndiyo ambayo inasimamia pia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kile ambacho tulikiona kama sehemu ya matokeo, inatoa dalili gani kuelekea uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu?
Kwa hakika tumeshuhudia mwaka jana katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unasimamiwa na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumeona kwamba Watanzania wametuma ujumbe kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kumuonyesha kwamba kwanza wanatoa shukurani, na ndio maana wametoa kura nyingi sana kwa viongozi imara thabiti ambao watashirikiana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani. Na sote tunajua utekelezaji wa ilani ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo timu iliyowekwa ni timu ile inayoenda kuunga mkono utekelezaji wa hii ilani nzuri ambayo Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu anawatekelezea Watanzania. Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania waendelee kuonyesha imani walioionyesha mwaka jana katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo waliweka timu mahiri katika ngazi ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Basi waendelee imani hiyo hata katika mwaka huu katika uchaguzi kwa kuweka timu imara katika ngazi ya urais. Tuendelee kumwamini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini katika ngazi ya wabunge na ngazi za madiwani kuweka viongozi ambao wanaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na sio kwenda kukinzana nayo.
Leo miongoni mwa vile vingine ambavyo tunavitaraji mheshimiwa ni pamoja na kumpata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara, ambaye kimsingi pia ndiye msimamizi wa maadili ndani ya chama. Na wanawake, bahati mbaya, mambo yamekuwa ni mengi nyakati za chaguzi hivyo na vile na kadhalika. Wamtaraji makamu mwenyekiti wa namna gani ambaye at least anaweza kuja kushughulika hata na yale ambayo yanawasibu kwenye majukwaa ya kisiasa?
Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa, na Chama cha Mapinduzi kinadhihirisha demokrasia ndani ya chama kabla ya kwenda nje ya chama. Kwa hiyo ndio maana unaona michakato kama hii ya uchaguzi wa viongozi mbalimbali. Sasa leo hii tukiwa tunaenda kwenye uchaguzi wa kumpata makamo mwenyekiti wa chama chetu, ni mwendelezo wa hizi taratibu za kidemokrasia tunazozizungumza. Na kwa sababu chama ni hazina, mimi nataka niwahakikishie Watanzania wote, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ambao hawajafika na hawatokuwa sehemu ya kushiriki mchakato huo, mchakato wa Chama cha Mapinduzi leo hii utakuwa wa kidemokrasia na hazina ya kutosha ipo. Tutapata makamo mwenyekiti mwenye viwango vya Chama cha Mapinduzi ambacho mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nikushukuru sana mheshimiwa, nikutakie kila la heri, asante. Naam. Mtazamaji, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya TAMISEMI amezungumza pia mengi kuelekea matarajio yake na kile ambacho tunataraji kukifanya. Niko na mheshimiwa pia hapa kutoka Zanzibar. Mheshimiwa, kwa wale ambao kufahamu majina yako, pia unatokea kwenye nafasi gani Zanzibar?
Asante sana ndugu mtazamaji, nakushukuru sana. Mimi naitwa Hussein Ibrahim Makungu, mwakilishi wa jimbo la Mtoni kule Zanzibar.
Ni Zanzibar. Miongoni mwa vile ambavyo tunavitaraji leo katika mkutano huu ni pamoja na kupata utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa Zanzibar kwanza tuanzie mule. Dkt. Hussein Mwinyi, waweza kumsema vipi? Amefanikiwa kiasi gani kwenye miaka hii mitano ambayo tunakwenda kuifikia ukingoni muda sio mrefu?
Kwa kweli mimi niseme kwanza nishukuru sana, nishukuru marais wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar. Kwa kweli kwa kule Zanzibar mimi mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa vipindi vitatu. Kwa hivyo nimeona kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, lakini kipindi cha Dr. Hussein Hassan Mwinyi miaka minne hii mitano, kwa kweli kafanya mambo makubwa, tuseme naweza kusema kama miujiza kwa Zanzibar. Ukiangalia swala la barabara, barabara karibu zote zinajengwa Zanzibar nzima. Ukiangalia mambo mashule, amejenga mashule mengi ya ghorofa, lakini upande wa uwekezaji utalii umeongezeka 100%. Kwa hivyo mimi niseme mafanikio makubwa tumepata, mambo ya hospitali, mambo mengi ya maendeleo kiuchumi. Kwa kweli Dr. Hussein kafanya kazi nzuri sana.